Ilikuwa ni tetesi na stori nyingi sana zikazungumzwa kumuhusu kocha mkuu wa klabu ya wananchi Yanga, namzungumzia Nasreddine Nabi. Hii ni mara baada ya taarifa kuwepo kwamba mkataba wake umeweza kutamatika mwishoni mwa msimu huu ambao tayari mkataba umeisha na msimu umetamatika. Mengi yalikuwa yakizungumzwa pamoja na uongozi wa Yanga pia wakitoa taarifa namna gani ambavyo wanaweza kumbakisha kocha Nasreddine Nabi kunako kikosi cha wananchi Yanga. Lakini taarifa hapo jana ilithibitisha kwamba kocha Nasreddine Nabi tayari amekwisha kuondoka kunako viunga hivyo vya wananchi Yanga na wamepeana mkono wa kwaheri. Bado haijajulikana ni timu gani anaelekea, lakini kuna tetesi tu kwamba anaelekea klabu ya Kaizer Chiefs. Haji Sunday Manara baada ya kocha Nasreddine Nabi kuweza kuagwa hivyo na wananchi, leo hii ameweza kuandika yafuatayo, lakini pia ameweza kutupa dongo kwa timu ya wekundu wa Msimbazi Simba ambao wameonyeshwa kuweza kufurahishwa na kuondoka kwake kocha Nasreddine Nabi, wakitarajia kwamba Yanga wataenda kupata msuko msuko baada ya kuondoka kwa kocha huyo. Haji Sunday Manara ameandika hivi: ipo hivyo dunia nzima na kwa watu wengi katika fani tofauti tofauti. Kutafuta changamoto mpya na kujaribu maisha sehemu nyingine ni jambo la kawaida na tumekuelewa Profesa. Nenda ukijua umepata baraka zetu na always utabaki mwananchi. Nenda ukifahamu umeacha alama ndani ya mioyo yetu iliyo na mapenzi na wewe. Mataji 6 ndani ya miaka miwili pamoja na fainali ya Kafu ni ushahidi wa mema mengi kwetu. Ni mimi nilipoanza kukutambulisha kama profesa, huku mwanzoni ukikataa utambulisho huo, lakini jina likaenda kwa matokeo uliokuwa unatupa siku hadi siku. Tuseme nini zaidi ya kusema asante Nasreddine Mohamed Profesa Nabi, kila laheri katika maisha mapya nje ya Yanga. Nani aijuae kesho yake? Akaweka alama ya kuuliza, lakini alimaliza kwa kuandika NB Makolo, nasikia eti wamefurahi. Mkisikia siku kaondoka Galbu ndio pigeni vigelegele kuku nyie. Haji Sunday Manara amemaliza kuandika hivyo na mwishoni akitupa dongo kwa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwamba wamefurahia kusikia taarifa hizi za kuondoka kwa kocha Nasreddine Nabi, lakini amesema kwamba hii ni kawaida kwa mtu yoyote, kwa taasisi yoyote, mtu yoyote kuondoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na wamesema kwamba Nabi ana baraka zao zote wananchi Yanga, lakini pia kwamba Nabi ataendelea kuwa mwananchi na Nabi atabaki katika mioyo ya wananchi kwa yale ambayo ameweza kuyafanyia miaka miwili yenye mafanikio makubwa, akitoa makombe 6, lakini zaidi akiweza kuifikisha timu ya wananchi Yanga. Hii ni mara baada ya kipindi kirefu zaidi kuzungumzwa katika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hii ndio kitu ambacho ameandika Haji Sunday Manara. Nikuulize wewe mtazamaji wa Mtanange TV, kwa upande wa wewe kama ni shabiki wa Yanga, umepokeaje kuondoka kwa kocha Nasreddine Nabi? Kwako unaona ni pigo kiasi gani kunako klabu yako, au unaona ni sahihi, ni wakati sahihi kwa kocha Nabi kuweza kuondoka? Maana timu ya wananchi Yanga wamesema kwamba wamefanya jitihada zote za kuhakikisha kwamba wanambakiza kunako kikosi hicho. Hiyo yote ni kujua umuhimu wa kocha Nabi, lakini kubwa zaidi Nabi yeye ameomba kwenda kutafuta changamoto nyingine nje ya klabu ya Yanga kwa sababu miaka miwili alofanya hakunako klabu ya Yanga imekuwa na mafanikio makubwa kwa upande wake, hivyo anataka akajaribu changamoto nyingine. Kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, wewe kama shabiki wa Simba, kama taarifa ambayo Haji Sunday Manara amesema, je, umepokea kwa furaha matokeo kuondoka kwa kocha Nabi? Lakini kipi hasa kimekufanya ufurahi kama ni kweli umepokea kwa furaha? Zaidi ni kusitu mtazamaji wa Mtanange TV, fanya kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi.